Yanga Afrika.
Kama kawa.
Pema sana.
Kawaida.
Manungu.
Yap.
Pointi zipo leo.
Kama zote yani. Kama zote.
Yanga nakupa jeuri gani Yanga hii?
Kile kikosi kwanza kocha hapati tabu yani kukiweka pale uwanjani. Anaweka jezi chini, anaweka kuokota anaenda kucheza. Yaani mchezaji anaweka chini kocha jezi. Mchezaji anayewahi kuokota pale anaenda kucheza. Yaani wewe ukipewa wewe pale bingwa.
Kwa mnaja kwa kikosi.
Hatuna haja. Hatuna. Kocha leo aje.
Yote anaanza yote.
Yote anaanza yote.
Yanga hii Yote analizika.
Yote. Yote.
Ataanza yote.
Yote niwekee. Hawa ndugu zetu Bondita FC hawa. Walitukimbia, unakumbuka mwaka jana walitukimbia wakalisha game tukawaacha. Mtakuja tu, wakaja tukawaweka. Hapa sisi tumewaponya ponyaje bwana? Marefari hapo wanawasaidia. Nashangaa kimataifa wanashinda shindaje wakati marefari hapa hadi kushinda kwao hadi hekima za mwamuzi. Mwamuzi amue wape penalti ndio washinde. Lakini kushinda wenyewe uwezo hawana.
Na ikifika dakika 80 wanaanza kushika tama.
Wanaanza.
Refari ndio
Manungu machinjioni hapa.
Machinjioni wapi? Hapa machinjioni tushazoea hapa, wamekula miwa hapa.
Kaja hapa kakalamba mua akatoka na pointi moja.
Ajui yule ajui. Wameenda watoto kule mbele wamembomoa. Kaja hapa kasingizia uwanja, kaenda Kagera amembomoa. Sijui kimataifa anashindaje shehe. Anashindaje sijui yule. Lakini huku kwenye ligi hekima za mwamuzi ndio zinaamua, yani ashinde, yani waamuzi.
Kimataifa anapepea tu.
Kwa anapepea kweli, anapepea wapi kule? Kwa hiyo watoto wanamkaribisha tu, wanamkaribisha. Muulize Berkane mwenzie alichokutana nacho. Yule aliyempiga hapa Taifa, Berkane kaenda kule, alichokutana nacho anajua yeye. Kwa hiyo hata yeye anasubiriwa. Na pale kwa Berkane ako hizo mkono shehe. Pale tano hazipungui. Yaani tano hazipungui. Wewe kumnunia mwananchi, kumnunia mwananchi. Umepotea shehe.
Afrika.
Yanga Afrika, yani kindakindaki yani, kindakindaki yani.
Yanga damu.
Yanga damu kabisa.
Yanga kulialia.
Familia yangu najua. Hata mzee wangu hata watoto.
Mzee wa Yanga, Yanga damu.
mzee wa Yanga yani. Yani leo Mtibwa leo anakufa hizi. Bila ubishi.
Mtibwa sukari.
Unamchinja mapema, yani mapema.
Mwezi mkalamba sukari leo hapa.
Yani lamba sukari analamba yeye, sio sisi baba. Sio sisi. Analamba yeye. Analamba yeye.
Yanga hii inakupa jeuri gani?
Anamuoa mapema. Anamuoa mapema.
Jeuri gani inakupa Yanga hii? Jeuri gani inakupa Yanga hii?
Wewe ni yani kwa wachezaji wa kimataifa leo nao.
Kikosi nilicho nacho.
Wachezaji leo wa kimataifa watoto wote.
Kikosi nilicho Tunatia goli.
Sio cha kubahatisha. Sio cha kubahatisha. Dakika moja tu tumeshaua mtu. Mapema.
Yanga hiyo.
Yanga hiyo baba.
Afisa Mayungu.
Yanga baba inatisha kama nini? Kama ukimwi baba.
Yanga inatisha.
Inatisha.
Inaogopeka.
Inaogopeka.
Yanga hii
julikana.
Nani
Kigelegele baba Yanga wote.
Pika kigelegele.
Chinja
Mapema mapema kuja kumuua Mtibwa. Mtibwa atuzingua. Yaani sisi tutatu dakika tatu tu. Yaani tuwe na dakika za goli letu hili moja. Yaani hatuna mambo mengi. Tunatoka pointi zetu tatu turudi nyumbani. Sina mambo mengi.
Kama maliza mechi mapema.
Mapema sana kabla kipindi cha pili. Yaani hao watakuwa washalia, walete miwa yao warudishe kwa ndani. Sina mambo mengi.
Tishi Mtibwa.
Hawanitisha, wanisumbui. Watu wanasumbuliwa na sisi na hawa Simba wenyewe wagonjwa na wakuja ndio kuja kukakili sisi hapa. Yanga ni kila kitu.
Kimbwa anapiga mwingi.
Kimbwa hamna kitu, wanakutana na Mr. Fiston Mayele akiwa anamkalisha chapu.
Hakusumbui.
Hawezi kunisumbua mimi, mtoto atuliani, niko hapo nasema hivyo, yani kwa sababu leo tumekuja hapa kwa shangwe na vigelegele. Sina mambo mengi mjomba.